Kituo cha Hisabati, Sayansi na Teknolojia kimeanzisha mpango maalum wa kukuza viwango vya masomo ya kisayansi katika shule za sekondari. Mpango huo unashughulikiwa na kituo hicho kilicho chini ya Wizara ya Elimu ili kuwahimiza wanafunzi katika shule za sekondari na vyuo vya kawaida kukumbatia masomo ya hisabati na sayansi. Akiongea wakati wa kufungwa kwa warsha ya wiki moja ya mpango wa masomo ya nyanjani katika shule ya sekondari ya Shitoli, kaunti ya Kakamega, mkufunzi wa kitaifa wa kituo hicho Clotilda Murambi alisema matumizi ya michezo kuhusu masomo husaidia kuondoa dhana kwamba masomo ya sayansi ya watu fulani pekee.
We go out in this outreach program to get learners interested, to stir them up so that the curiosity and interest is geared towards the STEM subjects.
Murambi alisema wanaendesha mpango huo kuambatana na utafiti uliofanywa na Wizara ya Elimu kubainisha kwamba kwa muda mrefu watahiniwa katika shule za sekondari hawafanyi vyema katika masomo ya sayansi.
The program is quite exciting. We believe in play-based learning and interacting with hands-on activities. And when learners are exposed to hands-on activities and they see that teaching can be done in a fun way, they get engaged and we believe their interest is aroused.
Mkufunzi mwingine John Odhiambo alisema mpango huo unalenga kuimarisha uhusiano kati ya walimu na wanafunzi na kuwahimiza kuhusu umuhimu wa kukumbatia masomo ya sayansi.
And we believe as teachers we will try to be so innovative so that where we have no apparatus we can borrow or improvise.
Naye Karanja Mutito alisema mpango huo umeambatana na masomo yanayotolewa katika mtaala wa CBC. Wengine waliozungumzia suala hilo ni Jones Mwando ambaye ni mwalimu katika shule ya sekondari ya St Patrick Ikonyero na wanafunzi Eugene Lugisa miongoni mwa wengine.
As a developing country, the STEM pathway is the way to go. It is the pillar for the 2030 vision blueprint. It is also what is envisioned in the CBC, the curriculum that we're implementing, which is not yet at this level.
The visit of Semester to Kilimo Girls was very good because it has motivated us in the sciences, especially in physics, chemistry.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.